Krish. Kwa hiyo ashawahi kualikwa before afu kutokea. Kwa leo nimesema ni mtoto hata anaelewa.
Tokea
Na leo hivi vitu gani mimi?
Mike nyingi. Sawa. Tunafahamu kuna athari nyingi na mara nyingi ulikuwa ukiongea kuhusiana na namna ambavyo unateseka, japo issue ya hela ndio ilikuwa kubwa. Kuna athari nyingine zote ambazo ulikuwa unazipitia kipindi ambapo ulikuwa umefungiwa?
Yeah, lakini tuseme tunamshukuru Mungu na naweza kuchukua nafasi hii kuishukuru serikali yangu kwa ujumla, sababu nimejifunza na sitegemei kama itatokea tena, au kila mtu anajifunza na anakuwa. Trust me, I'm big than anyone now.
Sawa.
Nimepitia vacation, I was on vacation guys, like vacation ngumu fulani, yani kama ushaikuwa tayari uliclose afu ukarudishwa nyuma, sasa ukaanza upya tena.
Ulikuwa wapi? Ah.
Kwa hiyo inabidi hata wewe sasa hivi usijisahau, maisha ni yako. Kuna kufa, kuna kupanda, kuna kushuka, kuna kufulia, kuna kulala maskini kuamka tajiri. So mi nimelala Masaki, nimeamkia huko. Kwa hiyo it was a part of life and I grew through it. I'm glad that mwanangu nywele zimekuwa. Oyo, piga kelele wewe.
Kipindi hicho pia ulikuwa unafanya vizuri Kenya kwa sababu kulikuwa kuna vitu vinaendelea kwa upande wa Kenya, ulikuwa unafanya vizuri. Kibongo bongo ulikuwa uendi, lakini Kenya kule trending zilikuwa zinaendelea sana.
Wakenya wananipenda. Kenya is my second home. Like wananikubali. Yani ndio hivyo kidogo, yani kuna hata kaugali kalitokaga huko kwa kipindi fulani. So na connection yetu tunaona sasa hivi Mheshimiwa Rais ameweka iko poa. Kenya Tanzania we are one. So kunipenda ni kama ila ndugu zangu mimi mnipende, maana kila siku wewe wangu jamani, sio kama natembea gauchi mtoto na maisha mengine. Nachokuonyesha sicho nilicho nacho mimi au navyoishi mimi. So you need to put your negativity away from me cause sizisikilizi moja, alafu sitokaa nitazisikiliza kwa sababu nilifungiwa na BASATA. So you believe I'm a worse person ever. No dear, you might be the one, you might be worse than me. It was just a close, lakini kuna I will repeat this, I'm good person. So yo, yani my connection with God, it doesn't involve church. So I'm daughter of God, like Mama Maya, like thank you guys. The comment was too much, was pain, was tough, but I passed.
Na kuna baadhi ya vitu utakuwa unapunguza sasa, tunategemea sio ile Gigy wa kujiachia kwa sababu watu wanakupenda Gigy.
Yeah, lazima upunguze. Ila sio yani ndo eti nitabadilika. Yani I will say this, if I change, that's no GIGY MONEY anymore. People need to understand this.
Sure.
Kubadilika, it doesn't mean you have to be someone else. Siwezi kumvaa mtu mwingine sasa hivi. Nataka niwaje? Nikacheze ngoma? No, I'll be, but nitaweka ubora na uimara wa kazi yangu, au nitabadilisha, nitatoa yale ambayo hayahitajiki, nitaongeza ubunifu because I was on creativity. I didn't think someone would think I'm naked. I was on my designing nini. So hata sasa hivi nimejidesign mimi na mwanangu ni unyama.
Sawa.
Kwa hata ile nilidhani ni moja itakuwa tu rangi ya nguo. Kwa lakini kila mtu na akili yake, kila mtu nadhania na kuja matokeo chanya wasi ni moja ya sanaa yako.
Sawa, leo umeposti kabla hujaja hapa kuhusiana na watu wamekuzushia kifo hivi, yani taarifa fulani ya tangazo hivi.
Yep. Na. Naona alikuwa anajaribu sasa, nimekuja nikupigia simu baada ambayo mtu anajaribu kutangaza app yake, utakujaga mfungwe. Watu tuna hasira, tumekaa miezi 6 nyumbani. Unakuja tu unanitumia afu unanitumia kwa kifo. That thing pains me, that's why nimepost. So target yake imefanikiwa, ila watch me, this gig is not the same gig you know. Yani this gig na hasira, so hasira ya wewe sio kukutukana sio ya nini, na hasira na maisha. I need suckers. Huyu kesho ataniuliza mama yuko na mic 8 pale za nini? You're someone, so what did you have? So my dear girls, boys, like change the topic. The yesterday Gigy, I'm not the same.
Sawa, sasa hivi ingine tutegemee shows zitaendelea. Umesema hiyo tarehe ngapi ya unakuja na kuna show vipi?
My love.
Kwa sababu kuna Nandy Festival, kuna nyingine nyingi.
Ah, umesema kuna show nini?
Nandy Festival.
Mimi nashuka kwanza mpaka nimesikia uzito. Ipo Nandy Festival. Unajua kitu kama kile kikubwa. Maila waka subiri. Simama pale subiri, shikia simu na kuwekea game. Interview hizi mwanangu hajazoea mtaniua. Na hapa nakaa nusu saa tu tunaondoka. Wewe mpaka naenda M-Pesa baada ya game nyinyi kulea. Sikiliza. Ukiongelea show zipo nyingi na nimemiss stage actually. I won't choose who is who. Mi sijai kuwa kwenye any management. I always say that. Na kama issue ni mtonyo, mi nafanya lolote.
Ila kuhusu Nandy Festival tutazungumza video.
Bado.
Inabidi tuzungumze mimi na Nandy. Like, I don't know.
Hata kama inakuja hela lakini bado kuna vitu vikae sawa.
I don't know.
Kwani mna shida? Mna kinyongo? Mna lolote ambalo
No. Unajua ukiangalia kwenye maisha lazima mugombane muwe imara, lazima mutaabike muwe strong. Yes. Ukojoa mama, mnafanyaje hapo? Sina ujanja kwa elini.
Basi sawa. Ngoja Myra, Myra. Bye.
Asante sana mwanangu.
Huku bwana, huku.
Ni huku kwa kupitia.
Pitia huku Gigi ndo pazuri. Ukitazama vizuri unaona kabisa ni wazi urembo kupendeza GIGY Money, Mama Maila. Hongera sana kwa kupendeza GIGY Money. GIGY Money, hongera.
Kushoto mzee John.
Umependeza sana. Hapo pia unaweza ukapata picha kidogo. Kuna wapiga picha.
Yuko hapa mpiga picha mwenyewe.
Kuna mpiga picha.
Aya, njoo tupige picha Maya.
Maila.
GIGY Money na Simba.
Tazama vizuri. Kitu gani ambacho?
Ngoja mkono wake. Ngoja mkono wake.
Toa mkono tupige picha. Mwanangu hajazoea mambo ya fresh, yuko very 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 confused.
Hi.
Leo tu, leo tu.
Hi.
Mtazamaji wa ITV, leo kuna msanii GIGY Money TZ.
Sam, smile. Smile. Eh? Mtoto huyo tabasamu.
Cheka.
Cheka kidogo.
Cheka kamera jamani, Maya, mbona hivyo mimi nakujua.
Picha nyingi sana. Wow. Maila.
Haya, wewe cheza wewe.
Yeah, wow. Wewe umependeza.
Ndio, nakubali.
Twenzetu ndani. Gigi.
Ehe.
Gigi, umependeza sana. Mambo mzima.
Yeah.
Adhabu imeisha eh?
Yep.
Ushapewa official letter kwamba tayari unaruhusiwa kuendelea na shughuli zako za kimuziki.
Yes, actually.